Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin, salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi dhawi sharaf alazim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Waislamu, kipindi kirefu sana tumekaa kwa muda mwingi sana bila ya kutoa darsa, kwa sababu tulikuwa tunajipanga ili mambo yapate kwenda vizuri inshallah. Na hizi darasa sasa hivi ninazozitoa, hakikisha unafuatilia darasa moja badala ya nyingine, kwa sababu nataka nitoe kila faida ya sura msafu mzima kupitia Suratul Nas, kuanzia Suratul Nas mpaka Suratul Baqara. Kila sura nitatoa na faida yake insha Allah kupitia kitabu chetu hichi kitukufu kinaitwa Ad-Durr Nadhima fi Khawasil Quran. Kwa nitaanza kutoa darsa ya sura moja badala ya nyingine. Hakikisha unafuatilia hizi darsa mwanzo mwisho ili usizikose, kwa sababu kuna mambo mazuri utayapata ndani ya darsa hizi insha Allah. Leo kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala nitaanza kuelezea kwa ufupi tu Suratun Nas na faida zake na fadhila zake mpaka Allah atakapotuafikisha tunamaliza msahafu mzima sura zote 113 au 14. Mwenyezi Mungu inshallah atujalie khairi. Hasa leo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, man dawama ala qiraatiha, mtu yoyote atakayedumu kuisoma hii Suratun Nas, basi kana fi afiyatun wa salama. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakujalia utakuwa katika afya na utakuwa katika amani kabisa. Suratun Nas ukiwa unadumu nayo kuisoma mara kwa mara, Mtume anasema man admana ala qiraatiha, mtu yoyote atakayedumu kuisoma sana hii qul a'udhu birabbin nas, basi Mtume anasema kana fi afiyatun wa salama, mtu huyo atapata afya na pia atakuwa katika usalama. Mtume Muhammad akasema waman qara'aha ala maridhin, na mtu yoyote atakayemsomea hii Suratun Nas mgonjwa, basi ufia, mgonjwa huyo atapona maradhi yake. Mtume anasema utakapomsomea mgonjwa wako Suratun Nas, ukiwa unamsomea mara kwa mara, basi Mtume anasema ufia, mgonjwa huyo atapona. Suratun Nas ina maajabu makubwa sana. Ukidumu nayo kuisoma kila siku, basi utakuwa katika amani na salama. Hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na akasema waman qara'aha ala maridhin, na hii Suratun Nas ukimsomea mgonjwa, basi ufia, mgonjwa huyo atapata afya na atapona kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia katika maajabu mengine Mtume anasema waman katabaha, na mtu yote atakaiandika hii Suratun Nas kwenye karatasi ukaandika, kisha waallaqaha fi sughari, kisha karatasi ile ukamfunga nayo mtoto mdogo kama kwenye mkono au ukamtia nayo katika mfuko wake, basi Mtume anasema hufudhan min aljinni wal hawamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamkinga mtoto huyo na majini na atamkinga na misukosuko. Suratun Nas, waman katabaha wa allaqaha ala sighari, utakapoiandika hii kwenye karatasi kisha ukaitia mfukoni mwa mtoto au ukamfunga nao kwenye mkono wake hapa, basi Mtume anasema mtoto huyo atahifadhika na majini na misukosuko ya hapa duniani kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Suratun Nas ina mambo mazito na ina mambo makubwa sana. La kwanza tumeliona na la pili tumeliona, lakini la tatu pia mtoto wako atahifadhika na majini na mashaitani wabaya. Tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie na sisi watoto wetu wawe ni wenye kuhifadhika na hayo mambo. Usisahau kufuatilia darasa hizi, zinakuja kwa wingi mbele kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tukutane katika darasa inayokuja. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.